Kamanda wa mkoa Mjini Magharibi Omar Said Nasir leo amekutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kulitolea ufafanuzi swala zima la mwanadada ambaye ameshambuliwa kwa kupigwa hadi kufariki dunia. Kamanda mkoa Mjini Magharibi leo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari amelizungumzia swala hilo. Kamanda mkoa Mjini Magharibi amesema mara baada ya kamilika kwa ushahidi wa tukio hili atakuja na kuzungumza na waandishi wa habari. Kamanda mkoa Mjini Magharibi Omar Said Nasir anatoa ufafanuzi juu ya hilo.
Nimeita kwa tukio ambalo limetokea juzi ambapo dada mmoja aitwaye Amina daughter of Adam Saidi, umri wake miaka 45, mkazi wa Fuoni, kabila yake ni Mjita, akiwa na wenzake wawili, ambapo alifikishwa kituo cha polisi cha Madema na baadaye dada huyo hali yake ikaonekana kuwa mbaya, basi akawa amekimbizwa hospitali, lakini baada ya kufika hospitali ikabainika kwamba ameshafariki dunia. Kwa hiyo ni kweli tukio hilo limetokea, na tuhuma haswa za hawa watu ni kwamba ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, lakini tumeshaunda tume inayochunguza swala hilo. Baada ya siku 3 tutatoa taarifa kamili za uchunguzi kufuatia tukio hilo. Kwa hiyo ni kweli ndugu yangu, nimeita nimethibitisha, lakini taarifa kamili tutawapa baada ya siku 3, baada ya kukamilisha tume ambayo imeundwa kuweza kukamilika kutoa taarifa yake, basi tutaitoa kwenye vyombo vya habari. Kuna kifo cha kawaida ambacho labda mtu amelala tu amekufa, wanasema natural death yani. Lakini kunapokuwa kuna sintofahamu fulani, wanasema ni kifo cha nini? Cha mashaka. Sasa kifo chote cha mashaka lazima kifanyiwe uchunguzi, na mwishoni ndio itakapobainika kwamba chanzo cha kifo hicho hasa ni nini yani.
Kwa upande wake dada wa marehemu anaitwa Hadija, naye pia anatusimulia tukio hili, lilivyokuwa na anavyolifahamu kwa undani wake.
Jina langu ni Hadija Gunje, ni mdogo wake na marehemu. Alikamatwa na askari asubuhi jana tarehe 13 asubuhi sijui ya saa ngapi, lakini mimi alinipigia simu saa 3:30 akiwa walikamatwa watu watatu, wakawa wanatakiwa watoe pesa na askari wakawa wamejitambulisha wa sijui ni wa KM na wa askari sijui wa vituoni. Kwa kweli siwajui uso na macho, lakini ni askari wamejitambulisha, wakawa wanatakiwa wanaomba pesa, wanahitaji pesa, tunawapiga, tunawaua msipotuma pesa. Kwa hiyo nikatuma 500,000 ya kwanza, na jamaa wengine wenye ndugu zao nao nadhani walituma. Ikamaliza tukaitishwa tena tuma milioni, ikawa hamna. Mimi ni mjasiriamali tu, kwa hiyo ikawa pesa hakuna. Ndugu yangu mwingine akatuma 300,000, lakini bado kwa kuna muitisho wa pesa, usipotoa pesa tutawaua, msipotoa pesa tutawachoma moto, msipotoa pesa tutawaua, msipotoa pesa. Na wale wanalia wanapigwa, yani ni kipigo kinaendelea, wanapigwa yani ni tutawaua, tutawaua hapa, msipopata milioni 6 na milioni 6.5 mtakuja kuchukua marehemu, mtakuja kuchukua maiti, tutaenda kuzitupa. Vitisho kama hivyo. Kwa hiyo imeenda wanapigwa, wanapigwa. Kwa hiyo ni huyu anaitisha pesa, huyu anaitisha pesa, huyu zinaitishwa pesa, mpaka zile pesa zikafika milioni 3,700,000. Lakini bado kukawa na vipigo vinaendelea. Akatokea jamaa wakati ya wale wawili, mmoja ni Faridi, kati ya jamaa wa Faridi au jamaa wa Hassan, akapiga simu kituo cha polisi. Wale polisi nadhani ndio walioenda kuwatoa wale hawa watu sijui watuhumiwa, sijui niite watuhumiwa, sielewi. Wakaenda kuwachukua hapo walipokuwa wana Maisara, viwanja vya Maisara walikokuwa wana sielewi, wanawapa mateso hayo. Lakini ndugu yangu alikuwa ameshauawa. Mwisho simu yake nimeipokea, akazimia. Bado alikuwa na wale watu waliokuwa wanampiga, wale askari waliokuwa wanampiga, simu ikamtoka, akapokea askari mmoja, anajifanya eti amezimia. Kwa hiyo baada ya hapo kwa kweli sikuweza kuongea. Sema wanadaiwa, kuna mzee anawadai milioni 6,500,000. Kwa hiyo wamlipe yule mzee. Kwa hiyo watume hizo pesa zitumwe mpaka zifike milioni 6 Na 500,000, la sivyo wanawaua. Na pesa iliyotumwa taslim ni 3,700,000. Hii ni sheria na mimi siwezi kueleza sana. Ni ninachojua ndugu yangu ameuawa na askari wa mjini Magharibi, wamempiga mpaka wamemuua. Ndicho kitu ninachojua na sina zaidi ya hapo. Mengine namwachia Allah. Waliopigwa walikuwa watu watatu. Ndugu yangu anaitwa Amina, mtu mwingine anaitwa Faridi na mwingine anaitwa Hassan. Hawa wako kituo cha Madema mpaka sasa. Sijui mpaka sasa, lakini nadhani wako kituo cha Madema. Ninapigwa, wanataka pesa. Wanataka pesa, wanasema tumechukua pesa ya mtu, wanataka pesa, nisaidie. Wanataka 500,000, nisaidie kupata 500,000, nisaidie. Kwa hiyo wananipiga na ni zogo hivyo. Wananipiga wataniua, wananipiga, wananipiga, wataniua, wataniua, nisaidie. Ndio hiyo sababu kwamba wanadaiwa na sijui wanadaiwa na mtu sijui laki milioni 6, lakini maelezo hupati mazuri. Ni zogo tupu, unasikia vilio na hiyo tutawaua, tutawachoma moto. Yaani kilichokuwa kinatawala ni tuma pesa, tutawaua, tutawachoma moto. Kama ndivyo askari wanavyofundishwa, basi na watu uwe sana. Lakini kama sivyo, basi na wafuate utaratibu wa kazi.